Mnasara anayesema kuwa Isa ndiye Mungu, anayesema kuwa Isa ndiye Mungu. Kwa mfano ukimuuliza swali, ikiwa Isa ndiye Mungu, kwa nini basi alikufa katika msalaba? Si wao itakidi amekufa? Sisi hatuitakidi amekufa kulingana na itikadi yao. Kwa nini amekufa katika msalaba? Atakwambia amekufa pale kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa kwa nini Mungu afe kwa ajili ya dhambi zetu na yeye ndiyo mwenye kusamehe madhambi? Angetusamehe moja kwa moja. Hakuna haja ya yeye kuja kufa ili kutusamehe sisi dhambi zetu. Kule kule aliko aweza kutusamehe dhambi zetu. Hili swali hawezi kulijibu. Ni swali hawezi kujibu. Sasa alafu swali lingine linafuata. Alipokuwa Mungu mnayemuitakidi nyinyi ni Mungu asulubiwa, alikuwa radhi na wale waliomsulubu ama alikuwa amewakasirikia? Ikiwa alikuwa amewakasirikia, vipi tena wameweza kumsulubu wakati yeye ni Mungu, ambapo alikuwa yuwaweza yeye kuwazuia wasifanye lile jambo? Kwa sababu tunajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au wao wanavyoitakidi kuwa ni Mungu, basi tunajua Mungu yuwafanya kila anachokitaka, hakuna anayeweza kumzuia. Na ikiwa amewaridhia kwa kile kitendo alichokifanya, basi nyinyi haitakikani muwachukie waliomuua Mungu wenu, mwatakana muwasifu kwa sababu wamefanya jambo ambalo lamridhisha. Kisha swali lingine, je, alivyokufa pale msalabani pia alikufa kwa ajili ya madhambi ya wale waliomuua? Kwa sababu ile pia ni dhambi. Ikiwa amekufa kwa ajili ya dhambi zao pia wale, itakuwa wale pia ni maghfurun lahum, washasamehewa kwa kile kitendo cha kumuua Mungu mnachokidai. Alafu alivyokufa, nani alikuwa akiupeleka ulimwengu katika zile siku tatu? Ulimwengu ulikuwa waenda vipi? Sababu Mungu ankufa,